Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza trending story tu, ndio kitu kikubwa ambacho tunazungumza. Mimi ni Abuali, si tukiwa wawili hapa, tuachie comment yako ya msingi sana hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. JNR Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa sana. Chuma, tuzungumze hili. Tumekuwa tufanya interview nyingi tukitaja wale wachezaji kwenye viwango tofauti tofauti, labda kuna daraja A, daraja B. Sasa hivi anazungumzwa sana Chobwedo bwana. Chobwedo akizungumzwa tunaona kuna wachambuzi wanaandika ni Young Africans, vitu kama hivyo. Tuzungumzie hapo hapo kusaini kwake Young Africans. Unadhani ana nafasi ikitokea akasainiwa pale anaweza akawapa Yanga kitu?
Yanga hawana muda wa kumsajili Chobwedo. Taarifa nilizokuwa nazo.
Hawana muda wa kumsajili Chobwedo.
Hapana. Hapana. Labda kama waje wabadili maamuzi mbeleni. Na labda Chobwedo aendelee kuwa na mwendelezo huu. Kiboko ya Kibabage. Yanga bado hajafikiria. Bado. Unajua Chobwedo kuna mechi ambazo unajua Simba na Yanga zimejitengenezea mazingira ya kimataifa. Kwa hiyo Chobwedo ni mchezaji mzuri, kiboko ya Nickson Kibabage.
Kibabage. Huwezi kusema tu huwezi tu kusema mchezaji mzuri.
Kamtesa sana. Niki kateseka. Chobwedo? Chobwedo hatari.
Tuendelee.
Kama anakwenda Yanga ni taarifa za uvumi tu. Unajua ni mambo ambayo yana trend ili maisha mengine yaendelee. Lakini Yanga kwamba na mpango na Chobwedo hapana, ni mapema sana katika hilo. Yes.
Kikosi cha Msimbazi unaona?
Bado. Bado
Hana daraja ya kucheza kwenye hizi vilabu viwili. Trending to story.
Yaani kama umchukue kama Mtanzania naye aje ale maisha Simba na Yanga. Ale maisha. Anaweza akacheza lakini Simba na Yanga kumfikiria Chobwedo? Hamna, sio kweli. Labda Simba kama unamfikiria. Simba labda. Na Simba kile pale anatoa watu pale ujue. Ramadhani Chobwedo kwa namna ambayo tunavyomwangalia na hana uchoyo wa pasi, Chobwedo anamweka benchi hata Loemba nakwambia. Yes, why not? Nakwambia Chobwedo, Loemba anapumzika. Chobwedo anatembea eneo kubwa la kiwanja vibaya mno. Energy ya kutosha. Mimi ukiniambia Chobwedo na Loemba naondoka na Chobwedo. Yes. Ni maamuzi yangu, huna cha kunipangia. Chobwedo na Loemba naondoka na Chobwedo.
Kwa madaraja tukiangalia daraja la Loemba na Chobwedo.
Kwani Loemba na daraja gani? Hivi ukisema Loemba ana daraja la Afrika, kafanya nini Afrika? Utofauti ni mataifa tu, lakini hana jipya ambayo amelifanya. Yes, ndio uhalisia. Huyu wa Arusha, huyu wa kutoka Kongo, si wapi huko. Yes. Ana jipya gani kalifanya Afrika Loemba? Ndio maana kwamba mimi Loemba na Chobwedo naondoka na Chobwedo.
Ukimleta kwa upande wa Young Africans kwa nafasi yake pale, pia unaona kazidiwa daraja
sana. Sana. Anaweza akacheza lakini sasa ndio hivyo kwa Mbinde. Wewe Chama akashindwa kucheza Yanga, Chobwedo atacheza. Chama sio si Yanga. Alicheza.
Pata muda mwingi.
Basi elewa hivyo. Class hiyo. Class.
Lakini unachofikiria Simba na Yanga wana hiyo klasi ambayo ya mafanikio ambayo wanayataka Afrika?
Bado. Simba na Yanga ligi ya mabingwa Afrika.
Ligi kuu.
Bado. Simba na Yanga wanapaswa kupambana sana kuwekeza. Yaani wachezaji wa level ya Afrika wa kwenda kuamua mechi ngumu bado sijaona. Bado. Kwa sasa hivi labda dirisha dogo likija tuanze kuona hayo majina ambayo yatakayokuja. Dirisha kubwa. Lakini vinginevyo bado. She hivyo Famasiala nini? Yaani Mamelodi akuachia upite tu hapo. Wewe Famasiala nini wewe? Sio mchezo.
Sasa Juma, kwa maana kwamba sasa hivi usajili ambao unaofanyika bado tunaangalia kwenye ligi na FA, ina maana bado vilabu vyetu vijana mipango na mechi za kimataifa zaidi au ligi za kimataifa.
Ya, huo ni ukweli. Yaani huo ni ukweli. Yaani sisi kama Ulaya tuko Ureno, Ubelgiji, ndio maeneo yetu ya kujitamba huko. Benfica, wewe Benfica anachukua ubingwa wa Ulaya. FC Porto, CP.
Kwa Simba na Yanga ndo kama Benfica.
Kama Benfica hao.
Umeona? Kaizer, Mamelodi sina nani Orlando, so Mamelodi wale wa level nyingine.
Kaga na
Sawa, wako nusu huko. Wenzako wamefika nusu. Ligi ya ushindani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, nusu finali umefika.
timu zetu shirikisho ndio zimefika.
Hajaifika. Sikiliza basi. Shirikisho mashindano ya kawaida. Nakwambia.
Tuna ile kombe lakini hapa
Sawa, ni weakness zetu. Lakini possibility ya kuchukua tulikuwa tunaweza. Ndio hivyo imetokea. Unaelewa? Kwa hiyo kuna ambazo zilifika kwa bahati mbaya finali? Hapana. Kwa kupambana.
Simba inalifika kupambana.
Walipambana ndio, waende sokoni wakachukua wachezaji. Yaani leo inabidi uone leo muda ukaja akatua Yanga. Namba 3 hiyo. Unaelewa vizuri? Haya, unaenda kuangalia hapo wamemchukua Alende. Alassane Kante anapumzika huko. Alende anakuja kutingisha dimba pale. Wewe famasiala ni?
Mifano na Yanga sasa.
Ndio nimetolea mfano, nimesema muda ukatua Yanga, beki namba 3. Ni beki la Afrika lile.
Maana hapo Boka anakaa nje.
Ndio anakaa nje ndio. Wewe muda unamchezea? Mudau? We Mudau we.
Zeeka lakini
La la la. Mudau hatari she. Ile Mudau hatari.
zeeka lakini sasa hivi.
Sawa. Kwani kuna mtu anaishi milele azeki?
Lakini akina Dickson Job akina nani Baka wana uzoefu na mechi za kimataifa.
Sijakataa. Wanapaswa kuongezewa watu wengine. Watu wengine wakuja kuongeza nguvu zaidi.
Quality zaidi yao.
Wenye quality. Wale na quality, lakini ulete wenye quality maeneo mengine. Kwamba anatoka Mudathiri au Mudathiri anaanzia benchi. Aliyeanza nani? Si ndio? Loemba anakaa benchi. Si ndio? Anaingia nani? Au nani kamweka Loemba benchi?
Yaani mfano zaidi ulete mchezaji wa kumweka Pacome benchi.
Ndio. Unaweza. Hela hiyo.
Pacome aanzie mbao.
Pacome anzie mbao. Unaelewa hicho kitu? Ndio inavyotakiwa. Oura anzie benchi. Kuna watu ndani huko. Na wakukeli hapa.
Quality ambazo zipo hapa tukiunganisha kikosi cha Simba na Yanga hapo mfano. Yanga unamtoa nani? Diarra. Yanga ambaye ataanza kwenye kikosi. Tunaunganisha kikosi cha Simba na Yanga, Diarra anaanza. Dickson Job yupo. Baka yupo.
Safu ya ulinzi yote ya Yanga ipo. Yeah. Yote ya Yanga ipo pale. Ndio safu ya ulinzi bora mpaka saizi.
Pale si anatoka mmoja anacheza Rushine.
Anatoka nani?
Hapo ndo wewe chuma ngaya kati ya Job au Baka.
Rushine anaanza benchi. Ndio kweli.
Sasa ndo nazungumzwa ni beki bora kuliko beki yoyote.
Kwa sababu Job anaumwa. Ndio ataanza yeye.
Job ni bora kuliko Rushine.
Ndio kweli. Job, Dickson Job ni kumkosea heshima sana Dickson Job. Nakwambia, yani kwanza kusema Dickson Job sio ajifunze kwa Rushine De Reuck, kwani mwenda wazimu. Kwa kitu gani hicho kifanya? Bado ni mapema sana. Ni beki mzuri lakini bado ana kazi ya kuprove. Rushine De Reuck.
Daraja hajaachana.
Wameachana vizuri tu kwa sababu ana vikombe vya kumwaga, ndio madaraja yenyewe hayo. Si ndio? Ndio madaraja yenyewe hayo. Unaelewa bwana eh? Kwa hiyo bado kusema Rushine De Reuck amemzidi Dickson Job, wewe subutu yako ni kumkosea heshima JB, ni kumkosea heshima Dickson Job. Diki. Diki wewe. Diki achana naye sheke. Nakwambia Diki mtu. Rushine De Reuck ni beki mzuri lakini bado ajifunze kwa Dickson Job. Ndio maana beki bora ya Yanga ligi kuu mpaka dakika imeruhusu goli 3 tu. Goli 6 zote Rushine De Reuck karuhusu kule. Takwimu hizo sasa. Unaelewa? Karuhusu kule.
Inategemea na watu wanaocheza nao labda.
Watu gani si ligi kuu Tanzania? Kwa ligi kuu Tanzania kuna Al Ahly.
Watu wanaocheza nao kwenye safu yake.
Amecheza na huyo huyo Toure si Toure. Sikacheza naye huyo ndio pacha wake. Hey, lakini nangu wale. Sikacheza nao? Yes. Kwani kuna mechi ambazo Jobu kacheza yeye na Baka? Hapana. Zingine kacheza na mwingine. Lakini ndio ukuta ambao umeruhusu goli chache mpaka dakika hii. Ukuta bora katika ligi kuu soka Tanzania bara ni wa Yanga. Umeruhusu goli 3 tu ligi kuu. Ukuta Lunyasi umeruhusu goli 6. Upi ukuta bora hapo?
Pia Rushine daraja lake ni sawa na Assinki.
Hapana, hapana. Kuna kitu ambacho anacho, Assinki kazidiwa. Huo ndio ukweli. Licha kuwa naye ana kitu lakini bado ametofautiana. Rushine De Reuck kuna Assinki, Assinki kazidiwa. Huo ndio ukweli. Kwenye ukweli mimi nakwambia.
Neno lolote la mwisho chuma cha Mjerumani, nini ambacho unawaambia wadau wa soka tukiona michezo ya ligi inaendelea, kuna kuwa na ushindani mkubwa hivi sasa?
Alafu sipendagi hilo swali la basi tu. Sipendagi hilo swali. Mimi sio baba wa taifa bwana. Maneno gani haya? Nataka kutoa usia sasa itakuaga dunia.
Unaweza ukawa na lolote ambalo unaweza ukawaambia.
Sina. Sina lolote hivi.
Mengi inawezekana kuna mengine sijakuuliza.
Hapana, sina. Sina chochote, nimetulia tu.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Limeisha hilo.
Bana, nimezungumza vitu vingi sana na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tuachie comment yako hapo chini, itakuwa ni vizuri sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku katika matawi yetu yote. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zanati ya Mtoni, Temeke Sudani pia tuko wazi muda huu mpaka 4 kamili za usiku. Kwa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Huduma nyingi sana zinatolewa, maana unisex kuna huduma za kiume na huduma za kike, kuna saluni za kiume na saluni za kike, lakini katika barber shop zetu tunatoa huduma kwa jinsia zote, yani kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wanaume na kwa wanawake, kwa watoto pia, na tunafanya huduma nyingine kama za ngozi, scrub, facial au facial kwa jina jingine wanaita steamer. Pia wanafanya pedicure, manicure, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo tunasema affordable kwa kila mteja. Lakini pia tunafanya huduma nyingine katika saluni zetu za kike. Wale wadada ambao wanapenda fashion tofauti tofauti za nywele, wanasuka mitindo ya nywele aina yote, mitindo trending, mitindo ya kiasili, yote inasukwa pale. Lakini pia wanafanya huduma nyingine kama za kuosha nywele, kubo dry, kufanya kushonea weaving, kubandika kucha, kope, makeup, zote ziko pale. Lakini pia wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex. Facebook tunapatikana kwa jina la J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ukifika pale kuna wahudumu wengi, kwa hiyo hakuna foleni, mandhari ni nzuri kabisa, kwa hiyo unapata huduma kwa wakati kabisa. Karibu sana.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili. Huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.